Haleluya. Mtumishi wa Mungu Nabii Gideoni, karibia kwenye madhabahu ya Bwana uweze kuhudumia taifa la Bwana. Muda huu na wakati kama huu anakufuata kila mahali, upo hewani kwenye mitandao ya kijamii kila mahali. Ongea na watu hawa, ongea na dunia pia. Ubarikiwe. Karibu.
Yesu. Baba, asante na kushukuru kwa nafasi hii. Yesu, pokea sifa na utukufu. Ninashuka Yesu chini ya miguu yako, chini ya hii madhabahu. Mungu, mimi si bora kuliko wengine. Narudisha utukufu na sifa mbele zako Yesu kwa nafasi hii. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya wageni wetu. Asante Bwana kwa ajili ya kiongozi wetu. Pokea sifa kwa ajili ya mtumishi wako Bwana Amiri Jeshi Michael Monga. Narudisha sifa kwa ajili ya utendaji wote na ngazi zote Bwana mahali hapa. Asante Yesu kwa ajili ya ugeni mkuu na mlahi uliotukuka. Asante kwa ajili ya askofu wetu mkuu wa makanisa Bwana Mlima Baraka. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya kila waliokwisha kufika mahali hapa. Baba, nakushukuru na kutukuza na kuinua mfalume. Jinsi wanavyotarajia Mungu kupokea Bwana kutoka kwangu. Nami Mungu nategemea vile vile kupokea kutoka kwako. Pokea sifa Baba wa mbingu na nchi katika jina la Yesu. Ninanyenyekea chini ya miguu yako Bwana. Mimi ni mtungi mtupu tu, e Yesu, ukapate kunijaza Bwana. Baba, ukapate kutenda, ukapate kusema, ukapate kuhubiri, ukapate kuponya. Maana toka zamani wewe ndiye Mungu unayeponya na kutakasa wakoma. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Baba, sijui shida kila mmoja, lakini wewe Mungu unajua. Baba, kila mmoja ukamhudumie kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja kaguse maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mmoja Mungu kaguse maisha yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante, pokea sifa na utukufu Bwana. Ninanyenyekea Bwana chini ya miguu yako mfalme. Ukaonekane wewe, ukahubiri wewe kwa jina la Yesu. Ukasema lile ambalo Mungu itatuponya na kutakasa. Ufahamu wangu Bwana usio na nafasi kwa jina la Yesu. Bali Mungu neema yako Bwana ikapate kutembea kati ya watu hawa. Kwa jina la Yesu. Peke yangu mimi siwezi Bwana, bali nakuhitaji Roho Mtakatifu. Karibu katawale ibada, mwanzo ibada hadi mwisho wa ibada. Kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, naomba na kushukuru sana. Nikikamata nguvu zote zile Mungu za yule adui katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, nazishusha chini kila nguvu za kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo hai. Adui yote aliyesimama juu ya anga la kwanza na la pili na la tatu na la nne na la tano na la saba ili kushindana nasi katika ibada ya leo, namshusha kwa jina la Yesu. Maandiko nasema nimemuona shetani akishuka toka mbinguni kama umeme. Ninashusha kila uchawi na kila kitu cha kuzimu kwa jina la Yesu. Nakamata kila upande, kila sehemu, na kanyaga kila nguvu za yule mwovu kwa damu ya Yesu hai. Karibu Roho Mtakatifu kafurike nguvu zako kwa jina la Yesu hai. Asante Mungu mwaminifu wa Israeli, naomba na kurudishia utukufu Bwana. Asante kwa kiongozi wetu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ibada kwa jina la Yesu. Amen.
Sana. Baba atawe mfupi, mama atawe mwembamba, anabaki kuwa mama, anabaki kuwa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine wanaangalia kwamba twende pale hapafai, watu wanasali kwenye chumba tu. Hapana, kuna watu wana sifa, wanataka kwenda kwenye magorofa, wanataka kwenda sehemu ambapo ni pazuri sana, lakini Yesu huwa angalii pa kwenda. Yesu anaenda mahali alipokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayemuona leo afai, kesho utamuona anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mtaonekana mfai, lakini kesho mtafaa, kwa sababu hii kazi sio ya kwenu, ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu awatie nguvu. Shike mkono mchungaji wenu, umsaidie katika maombi, tembeeni katika maono alionayo, na mtembee katika kusudi la Mungu, mtaona kusudi la Mungu likitimia katika kazi hii. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Wana kitu ambacho wanataka kukifanya, wanakijua wao, ngoja niwape nafasi hiyo. Niwashukuru sana kwa kunikaribisha na kunipa nafasi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.